Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona kuna maswali matatu ambayo Karima Story bwana akaweza kuyaposti yame. Huyu hapa anaitwa Kumbusho. Ameweza kutweet huko kwenye Twitter yake huko na kuandika hayo maswali matatu ambayo yalikuwa anajiuliza yanamfikirisha sana na kina yapati majibu kuhusiana na sakata hili la Diamond pamoja na baba yake, au sio?
Okay. Mm. Okay. Mm.
By the way, anasema kwamba kuna maswali yanafikirisha sana. So Karima Story amechukua huu ujumbe na kuja kuposti na kusikiliza pia maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na haya maswali matatu ambayo huyu jamaa anajiuliza pasipo kupata majibu.
Unasemaje? Majibu.
So anasema kwamba swali la kwanza, alikataa mimba kuwa sio yake. Anajiuliza, je, ni kweli alikataa mimba sio yake? Swali la pili, mzee Abduli huyo.
Mzee Abduli sasa na mm.
Swali la pili, mzee Abduli baada ya kuikataa mimba sio yake akampeleka mama Diamond, mama Dangote hospitalini, na yeye mama Dangote akakubali kupelekwa.
Okay.
Wakati huo huo baba Diamond ameshasema, mzee Abduli ameshasema mimba sio yangu.
Ameshaikataa.
Swala la tatu, mzee Abduli akampa jina Abdul na mama yake, kwamba akampa jina, nadhani sasa hapa amekosea, sio Abdul, akampa jina Nasibu, Nasibu Abdul, na mama Dangote akakubali.
Kampa Nasibu.
Je, wakati huo mzee Nyange alikuwa wapi? Mzee Nyange mimi naweza nikajibu haya maswali. Mzee Nyange alikuwa kwake.
Mhm.
Yes, alikuwa ni mme wa mtu.
Kwa maana yake alikuwa anajua lakini kwamba mke wangu nina mimba sehemu.
We.
Kwamba alikuwa ajui.
Alikuwa anajua lakini siri yake.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo sasa anauliza sasa, yani hapo maswali ya jamaa. Kwa kusema sema utajibu na mimi hata sasa kwa sababu huyo jamaa yupo kukubana maswali ingekuwa nakubana, inabidi nikuulize wewe. Mzee Nyange alikuwa anafahamu kwamba na mwana dada na binti fulani hivi, si kipindi hicho ni binti si ni dada, na dada fulani anaitwa Sandra ana mimba yangu. Mpaka imefikia ile hatua kwenda kujifungua, na mimi nilikuwa najua kwamba kama mimba unajua kwamba nimebebesha mimba mwezi wa kwanza. Kwa hiyo itakuwa mwezi wa 9 nategemea kupata mtoto. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba hii kipindi cha kuzaa. Mke wangu yule nimebebesha mimba karibu kujifungua. Jina manake mimi ndo na wajibu wa kutoa jina. Sasa hapo ndo jamaa anauliza maswali sasa. Mzee Abduli akampa jina Nasibu.
Mimi nijibu sasa unataka?
Unataka kujibu? Mimi si jamaa hayupo.
Mimi nitakujibu hivi. Kipindi ambapo mzee Abduli anatoa jina. Sawa? Kwa sababu Bi Sandra alikuwa anaishi naye mzee Abdul. Na yeye ndo akampeleka hospitalini. Au sio? Baada ya kumpeleka hospitalini, haiwezekani kwamba wewe utoke huko kimbelembele uje utoe jina kwa mtoto wakati huyu mama ulikuwa umrishi, wakati huyu mama mimba ulikuwa uihudumii, wakati huyu mama mpaka anajifungua wewe ukuwepo. Mimi ndo nimemchukua nikampeleka hospitalini. Maana yake mimi ndo naweza nikatoa jina kwa sababu wewe haupo. Mzee Nyange alikuwa hayupo.
Lakini jamaa anachojiuliza ni kwamba mimba alikataa. Kwa maana yake Mzee Abdul alikuwa anajua kwamba ile kulingana na Mama Dangote mimba alikataa, sio ya kwangu.
Sio yangu. Sio yangu.
Maana yake pia Mzee Abdul asingeweza tena kuwa na kusema kwamba hivi nimuite, kwa sababu unajua tu Kumpeleka hospitali akampeleka kwa sababu sasa naishi naye, nimuite majina ya kwetu.
Nimpeleke hospitalini.
Kwa sababu gani? Nikimuita majina ya kwetu, kwa sababu unajua kibongobongo kuna mila zile za kwamba nikimuita majina, je, kama uko wao una vitu vingine, ukikasirika ukaanza majina ya, kwa maana yake majina yalikuwa yanatakiwa atolewe na nani?
Ukikasirika labda majini ya kule
Na baba mhusika.
au mama Dangote.
Mama Dangote mwenyewe ndo angesema kwamba hivi sasa uniambie jina sasa nimuite nani huyu mtoto? Labda ngombe ameshaongea kule, nikijifunga nimuite nani? Mzee Abdul tu angekabidhiwa kwamba hivi, muite Rashidi, muite Shabani, muite fulani, muite fulani. Yani hivyo, yani kusema muite Shabani Ramadhani. Basi sawa sawa, hiyo Shabani Ramadhani Shabani. Sasa kukubali yote yale na wakati mimba ilikuwa sio ya kwake, na akakubali kumuita jina Abdul, yeye mzee Abdul mwenyewe kumuita Nasibu. Hiyo inaonyesha, ndio maswali yanayomjiuliza jamaa, inaonyesha kwamba mzee ile wale, yani alikuwa ameshakabidhiwa kile kitu ni cha kwake, labda kuna kitu ambacho hapo katikati kija kikayumba, wakawa wamekorofishana, lakini sio kwamba eti mimba sio ya kwake.
Sasa Karima Story akaja akaandika na kusema kwamba wangapi wameamini Diamond ni mtoto wa mzee Nyange? Wangapi wameamini Diamond ni mtoto wa mzee Nyange? Hata kama wamefanana na Nyange, but najua mimi kwamba hii ni kiki. Tuna maswali mengi sana haya na majibu.
Hata kama wamefanana, anahisi hiyo ni kiki.
Unaona? Hiyo ni kiki. Sasa huyu hapa akasema kwamba tatizo hamjui nini ambacho kiko nyuma ya pazia.
Naona kwa sababu kwamba alikuwa kakataa mimba, alafu mjue mzee Nyange sio wa kwanza kukataa mimba na mzee Abdul sio wa kwanza kubambikiwa mimba. Tuelewe hilo jamani, kwamba alikuwa kakataa mimba, alafu tujue mzee Nyange sio wa kwanza kukataa mimba na mzee Abdul sio wa kwanza kubambikiwa mimba.
Okay. Kubambikiwa mimba.
Kwa sababu kwamba mbona ueleweki? Tatizo maelezo ya mama yanamfunga mwenyewe. Mtu akatae mimba alafu awe baba mlezi, afa kupeleke ukazae mimba akailea, jina akampa mimba kwamba jina akampa mimba aliyokuwa amekataa na kakataa na jina la baba akapewa kwamba na akakataa na jina la baba akapewa. Muda huo Nyange yupo wapi? Anasema yani haingia akilini hata mara moja
Sure, yani mimi ndo mimi niko humu.
kwamba
Yani
anasema mimba akakataa, alafu akawa baba mlezi, alafu akampeleka akazae mimba akailea, jina akampa.
Nyange alikuwa wapi?
Nyange alikuwa wapi? Akasema kwamba huyo mama hata kumtetea haiwezekani, maana maelezo yake ni ya uongo. Kama walipanga watrendi basi wameshakosea kujieleza. Kwa kwamba mama hawezi kueleweka kwa kuwa amefanya dhambi ya kusingizia mtu mimba. Ila ukimsikiliza mzee Abdul, ukamsikiliza mtu ukamsikiliza kiutu uzima na huyo Bi Sandra pia ukamsikiliza, Ricardo Momo pia ukamsikiliza, ukiangalia na lifestyle ya maisha yao na ya Mondi pamoja na mzee Abduli, Mondi na Ricardo Momo, Mondi na Esma, Mondi na Queen Darleen, ukiangalia ufananaji wa kina Ricardo Momo na Diamond, ufananaji wa Diamond na mzee Nyange, aisee ni mbumbumbu tu, ndo hutoamini kama mzee Abduli alipigwa la macho.
Of course, yani penyewe hiyo vizuri. Yani hapo.
Nasema hata wewe ueleweki sasa.
Yani hapo kwenye kufanana, yani kufanana na ule upande wa pili kabisa, yani yenyewe hapo haina chenga.
Kwamba ukiangalia
Ricardo Momo, yani
lifestyle ya Ricardo Momo na Diamond, lifestyle ya Ricardo Momo nani Diamond na Queen Darleen. Unaona ni vitu vili tofauti eh?
tofauti kabisa. Alafu alafu ukimwangalia kwa mfano ukichukua Idi Santos na Diamond wanafanana kabisa, unaona sawa kweli hapo ni ndugu hawa.
Ricardo Momo wako karibu sana.
Yani hata yani Ricardo Momo ni siwezi kumtolea mfano kama anafanana na Mondi kisana kivile, lakini Santos wanafanana sana mshikaji, wanafanana kabisa. Yani ukiangalia hivi, yani masikio nini, unaona kabisa Idi Santos na Mondi wanafanana, umeona? Kwa
Lakini Queen Darleen na Diamond.
yani kwa gambali of course, yani kwa gambali, yani ile tuseme tu basi labda atakuwa anafanana na mama yake nini, lakini ulikuwa mbali, ufanano ulikuwa haupo kabisa.
Anasema kwamba yani wa kutrendi kwa kumkataa baba hivi kwamba hivi kwa alipofika Mondi anahitaji skendo kama hii kweli ili atrendi? Wewe vuta picha. Hivi ni kosa gani alilofanya yule mzee kiasi cha kwamba kukosa huduma za mtu mwenye pesa kama za Diamond? Yule alidanganya, yule alidanganywa, na hata yeye mwanzo alijua kama akadanganywa, na ndio maana akawa na sita sita kwenye malezi, ila mtoto alivyotoboa ndo akaona jiweke. Yaani mwanangu wewe ni wawili tu. Anasema kwamba yani mwanangu wewe ni mawili tu. Ni ngumu sana kuelewa, au ni wale waliomchukia sana Diamond. So kila mtu kinachomtokea kwamba so kila kitu kinacho kwamba nini kimtokeacho mnakuwa mnasema kwamba ni sehemu kwamba mnaanza na kwamba anasema kila kitu kimtokeacho.
Mtokea mnakuwa mnakaa mnasema
Sijamaandikaji. Huyu mwingine anasema kwamba kudanganywa nini mama? Anasema kwamba mtoto yule ni wa mzee Abduli. Anasema mjini hapa watu wanaishi kwa kiki tu. Kwamba imefungiwa, wamefanya hivyo waongelewe wao tu, na mashabiki mandazi mnaoona ni sawa tu. Maelezo wanamfunga sana mama Dangote. Eti mzee Abduli alikataa mimba ila akawa baba mlezi. Kamkataa mwanao jina la baba na jina akatoa. Inakuja hiyo kweli? Kipindi hiko aliyekubali huyo mtoto yuko wapi? Kiufupi anasema fungueni macho, ili jambo ni kiki tu.
sio vurugi akili watu.
Kwa kila mmoja bwana hapa anajaribu kutoa lake. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.